Zangu kama alivyokwisha kutangulia, ambaye tunasema ni
Pesa masoko.
afisa masoko, tunasema marketing manager wa Kids City Shopping ambayo ipo hapa Kariakoo, tunasema Tandahimba na Sikukuu hapo ndio inavyoitoka mitaa Kariakoo hiyo.
Ah, okay.
Nani Tandamti na Sikukuu.
Tandamti na
Na kwanza kabisa niseme wazi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kufungua riziki kwangu mimi na sasa mpaka kwa watoto wangu kuweza kupata riziki na kuweza kupunguza ugumu wa maisha. Tunajua wote hapa kwamba maisha ni ya Dar es Salaam au ya Tanzania ni magumu sana. So unapopata duka kama hili Kids City Shopping ambalo linakwenda kukusaidia kukulelea mtoto, manake hawa wanabeba jukumu la kumsaidia Ruby kwenye kila aina ya vitu vinavyohitajika kwa mtoto. Ina maana jukumu hilo mimi linanitoka. Ina maana sisi watoto wa mjini tunaita kamserereko. Na serereka na Kids City Shopping. Wao ndo watajua mtoto wangu anavaa nini, wao ndo watajua mtoto wangu anavaa kiatu gani, kuna sherehe mtoto wangu ataonekana vipi, chumba chake kitakuwaje anapolala mtoto, kitanda chake kitakuwa kiko katika hadhi gani na kila kitu. Na soon tutaanza kuona baadhi ya vitu kwenye page ya mtoto mwenyewe Ruby ambaye tayari nimeshaifungua. Sasa hivi ukienda kwenye Instagram page ukiangalia imeandikwa Ruby Clay, Ruby Clay ambao ni sawa sana kusema Ruby Clayton. Mimi naitwa Clayton, mtoto wangu anaitwa Ruby, mimi ndo baba yake. Msijivuruge, nimempima DNA zangu zote, pua ni kubwa vile vile, masikio ni the same, so sina wasiwasi na mtoto wangu Ruby. Na Kids City Shopping wamekuwa na mfumo huu kwa watu wengine walikuwa wanafanya. Mkumbuke jamani, Baba Levo anapanda ngazi. Zamani mambo haya tulikuwa tunaona kwa Tifa, sijui nani nani. Diamond sio wewe peke yako, sasa hivi hata sisi tunakula mikataba ya watoto wetu kuwa mabalozi au sio bana wa bidhaa mbalimbali. Si ndio hivyo ndugu yangu? Na hapa zamani hapa au kuna muda niliona mtoto wa Msechu, Peter Msechu alipayaga ubalozi hapa nadhani. Ni muda pekee wa kumfukuza mtoto wa Msechu ili aweze kuingia Ruby kwenye hii nafasi, kwa sababu hakuna namna, Baba Levo ndo amekamata kijiji. Peter Msechu na tumbo lako, mtoto wako ubalozi wake unaisha mwezi ujao, mtoto wangu anaendelea kwa sababu hakuna namna. Mimi niwashukuru sana Kids Shopping kwa kuona kwamba mtoto wangu Ruby anafaa kuwa balozi katika duka lenu. Ni duka ambalo lina vitu vya kila aina, lina vitu vya hadhi zote, alafu ni japokuwa ni bei rahisi, lakini kwa majukumu yangu mimi kwangu lingekuwa ni jukumu zito sana kuhakikisha mtoto anapata mavitanda, anapata magodoro mazuri, anapata magauni mazuri. Nimemwona huu mdoli unafanana na mtoto wangu the same. Ni the same. Kagauni kama haka ndugu yangu, nikinyanyuka hapa nanyanyuka nako ili kwenda kutesti mitambo.
haya sana.
Lakini leo sijaja na Ruby kwa sababu hajafikisha siku 40, na sio vizuri kumzurulisha mtoto akiwa hajafikisha siku 40. Na nimekuja kusign, lakini tunakwenda kufanya 40 ya Ruby. Vile vile Diamond alivyokuwa anafanya kwa kina Tifa, na sisi tunafanya sasa hivi. Hela zipo, wadhamini wapo, au sio bana? Tunao Kids City Shopping, tunao David Sportwear, tunao Biko Sport, tunao Silent Ocean, tunao GSM, tunao Wasafi TV, tunaye Diamond, au sio bana? Pia tutamfuata Shilole, japokuwa Shilole sometime amekuwa ni mtu ambaye ukimwelezea vitu ambavyo vya mafanikio unaona anafurahi, lakini ukimwangalia usoni vizuri, yani ukimzoom ni kama kuna maumivu anayapata, au sio bana? Sasa mimi nimwambie tu Shilole, watoto wake ni wakubwa, hawakupata ubalozi kwa sababu ya namna alivyowatreat, au sio bana? Sasa hivi wasubirie tu wataolewa, atapata mahali, sio ubalozi tena, na aache kuumia, kwa sababu unajua mtu ambaye amekusaidia ukakua ukaanza kupata riski, akianza kuumia pale unapopata mafanikio unaanza kumshangaa. Unajua zamani hata wakati Harmonize anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bana? Lakini baadaye nimekuja kugundua kwa nini walimind, ni kwa sababu baadaye alianza kugeuka na kuanza kushambulia tena zile sehemu ambazo zilimtobolesha akatoboa. So kwa upande wangu mimi nashukuru sana Kids City Shopping, na ninawakaribisha watu wote waliopo Dar es Salaam na hata waliopo nje ya Dar es Salaam wafike hapa mtaa wa Sikukuu na Tandamti kuweza kushuhudia maajabu ya duka la vitu vya watoto. Sio unaenda kununua kitu cha mtoto anavaa tu mara mbili, akivaa kanepi mara tatu, akikakojolea mara mbili mara tatu, kanepi kameisha. Hapa kuna vitu ambavyo ni OG kabisa, original. That why na mimi nilikuja nikalikagua duka, nikaona ili duka lina hadhi ya kuwa mtoto wangu kuwa ambassador wa duka hili. Sababu hili sio duka pekee, ni kama supermarket ya watoto. Sasa kuna mtu anakuwa balozi wa Flame na yeye anaona hili ni duka kubwa, unaweza ukapotea humu Kids Shopping Center. So nashukuru sana marketing manager kwa kumchagua mwanangu. Naendelea kuwashukuru sana na naamini tutafanya kazi kwa pamoja kwa muda wote, na Ruby kwa sasa yupo katika mikono yenu, muonekano wake wote popote anapokwenda. Mimi nawaachieni nyie ndugu yangu, muhakikishe mtoto anang'aa. Mtoto wangu ataalikwa kwenye birthday mbalimbali, au sio bwana? Kwa mkimwona mtoto wangu amevaaje mjue ni wajomba. So bwana, so kuanzia sasa nimewambieni tena, narudia, Instagram page ya mtoto wangu inaitwa Ruby Clay, au unaweza sema Ruby Clay, ambayo ipo sasa hivi, nadhani nimeiposti sasa hivi, nakwenda kwenye mafollowers, lazima atapiga followers ma 10K 20K. Ni mtoto wa star. Niseme wazi, kila mtoto ana bahati yake, lakini pia hawa Kids Shopping wanadili kuanzia na mtoto mdogo kabisa. Unaelewa bwana? Sasa ukichukua mtoto mkubwa, tafsiri yake ni kwamba atawahi kumaliza muda, hata kwa sababu atapita nguo kabla ya hawa hamu yao haija waisha. Lakini Ruby sasa hivi tumeenda, kwa sababu mimi mwenyewe nimesema, nimemwambia, sababu hao walikuwa wanataka tusaini miaka 3. Nikamwambia hapana, twende miezi 6 tuone, je, mashambulio yenu yakoje, au sio bwana? After miezi 6 nikiona kama kweli mtoto wangu anang'aa na waka, tukienda kwenye mabirthday akina Gigimani, akina nani, wakina Ambalulu, naye naona ana mtoto Ambalulu afunikwe, mtoto wa Ambalulu apotee. Hapo unasema sasa kweza tunaweza tukaongeza mkataba, au sio bana? Lakini kusema wale wengine Leticia na Amana tayari ni wakubwa. Amana ana miaka 7, Leticia ana miaka 6. So ukiangalia tayari wanaenda kuvuka sasa nguo za hapo, wanatakiwa waingie kwenye nguo za kwenda kupambana kwenye vimodo huko kutafuta models. That is, ndo maana tumemwa Ruby. Na mimi kusema kweli mtoto wangu Ruby ndo nampenda kuliko hao watoto wengine. Kazi ya Nasibu ni kulipandisha jina la Baba Levo juu. Ukishalipandisha jina la Baba Levo, hawa Kids City Shopping wanamuona Baba Levo, wanamuona Baba Levo ni opportunity, sawa? Wakishamuona Baba Levo ni opportunity, wanaangalia Baba Levo hawezi kuvaa nguo za watoto, ana mtoto anaye, kwa wanakuja kwa mtoto wake. So mchango wake unaweza usiwe ni wa moja kwa moja, lakini ukauona namna ambavyo ananipush, ananipandisha. This time ame connect na Mbosso, tumefanya ngoma yetu inaitwa Kamseleleko. Au sio bana? Kumshirikisha msanii wa WCB, nyie mwenyewe mnajua kama ni ngarita. Mimi nakwambia nifichue tu kasiri. Mtu kama G Nako ana ngoma na Diamond Platnumz, nadhani inafikisha miaka 3 haijatoka. Au sio bana? Unajua kwa sababu ni kimbembe, kutoa ngoma ni kimbembe. So Diamond, ile Kamseleleko ilikuwa ni ngoma yangu ambayo nilipeleka kwake kwa ajili ya kutesti mitambo kama anaweza kuingiza verse na kila kitu. So usiku kama saa 8 ananipigia simu, anasema Baba Levo, Mbosso kesho anatoa cover ya albamu yake. Ulileta ngoma yako hapa kwa lengo la kutafuta msanii yoyote yani wa WCB uweze kumshirikisha aweze kukusupport. Sawa? Mimi nakupa Mbosso. Leta ile ngoma yako ingie kwenye albamu ya Mbosso. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo ni bahati kiasi gani? Ukiangalia Mbosso mle wasanii wa Tanzania kawashirikisha wazidi 4. Au sio bana? Katika nyimbo karibia 10 na ngapi? Na mimi nimo katika hao 4. Umeelewa? Na Kamseleleko Mbosso ajifahamu akaweka kama bonus, lakini kamekuja hapa juu. Kako juu yake, wala pambana na Diamond na Baikoko Baikoko Baikoko, lakini Kamseleleko kako juu. Hiyo na media wapi? Na unakuwaga ni mtata. Yaani unataka katika TV kako ndo yani wewe unakuwaga ni watata nao. Yuko anataka kujipakulia manyama kama hujamuelewa. Ndugu yangu media
Issue kama hizi za uambasada, mara nyingi tunaona msanii anapopewa anakuwa na watu ambao anatangulizana nao, management, watu ambao wanakuwa wanafanya nao kazi, lakini mara kadhaa nimeona wewe unakuwa mstari wa mbele peke yako. Je, kuna labda meneja ambaye kwenye issue kama hii angekuwa pia mstari wa mbele kuwa na wewe?
Vitu kama hivi vya uambasada, hawa target yao kubwa inakuwa ni msanii.
Ukimleta meneja hapa ongee, hapana. Ni vyema uje wewe mwenyewe, kwa sababu hawa kama alivyoelezea mtu wa marketing, hawa lengo lao wanahitaji mtu ambaye akiongea kitu chake kitaenda na wao waweze kutangaza biashara. Kwa mfano hapo wanatoa karibia milioni mbili mbili, milioni mbili mbili, milioni mbili mbili kila mwezi kwa ajili ya mtoto kuweza kuvaa, kupendeza na kila kitu. So hizi milioni mbili mbili wanazotoa kila mwezi ni kama wanamlipa mtoto mshahara. Umeelewa vizuri? Lazima tafute namna biashara ifanyike iweze kukava hizo fedha. Sasa ukimleta meneja hapa akaongea na suti yake akaondoka, inakuwa haina impact yoyote. That way tunakuja sisi wenyewe ambao kijiji ni chetu, au sio bwana? Kijiji ni cha kwetu, tunakuja. Na naambia ni waandishi wa habari, msichoke. Niliwaambia na mimi nishawaambia, nikiwaita kama hivi hakuna kuondoka mtupo. Ndugu yangu, jiandae.
Ndio. Sawa.
Hawa vijana wangu hawawezi kutoka eti wana trot. Haiwezekani kiongozi, lazima mipango ikae sawa sawa. Lakini nawakubali.
Hilo halina shaka.
Nakubali.
Hilo halina shaka.
Hawa wana hela, ni matajiri.
Bila baba Mwijaku kuna muda alipokea ubalozi akasema kwamba anataka kukupa wewe katoni 15.
Hajatoa hata moja, ni muongo na kampuni yake.
Naona sasa hivi wewe sikia basi kwanza. Naona sasa hivi wewe umekuwa unapokea deal nyingi sana. Una lipi la kumwambia? Naye utamuita umpe naye kidogo.
Tungeweza kusema labda hizi Pampers na nepi ambayo anapewa mtoto wangu Ruby, tungempa mtoto wa Mwijaku kidogo na yeye aweze kushine kwenye dunia. Lakini ukija kuangalia unaweza ukakuta tunaua na biashara yetu ya Kids City Shopping, kwa sababu kufua nako ni shughuli. Mtoto na nepi imebadilika rangi, imekuwa rangi ya dhahabu na wakati ilikuwa nyeupe. So hawa wenyewe wanaangalia nani yuko smart na nini, ili brand yao iweze kwenda kuweza kusogea, au sio bwana? So kila mtoto tu utampa mtu hawezi kutunza vitu vizuri. Hawa wanatoa vitu mbalimbali hapa, vitu vya kunyonyea watoto. Kama mtu kama Msecho anapewa vitu vya mtoto kunyonya, anaenda kunyonya yeye, anzidi kunenepa. Ni matatizo. So lazima hawa wanaangalia ni nani anaweza kumpa vitu. So kwa upande wangu mimi niwaambie ni wazi, kwa sasa hivi upepo ni wangu, au sio bwana? Na mimi ndo naenda nao na nauhakikishia hawa Kids City Shopping tutalitangaza duka lao na tutahakikisha wanaona utofauti walipokuwa na watu wengine, watoto wengine, na this time. Nadhani hapa leo ndo mnakuja kusikia kwamba bana fulani alikuwa mtoto wake yuko hivi. Uongo au naongopa jamani? Sasa mimi nitawaonyesheni kwamba ili duka mtoto wangu ni la kwake. Au sio bana? Mtamchoka mtoto wangu, ni kila wiki tuko hapo kujigaragaza.
Wala haina shaka.